Yeah. So heshima ya mziki wa Diamond Platnumz naona kama ipo pale pale, japokuwa kuna wengi ambao nimewahi wasikia siku za nyuma au media tofauti tofauti zikisema kuwa nguvu ya Diamond inaendelea kupungua. So hayo niliyasikia kutoka kwa machawa tofauti tofauti. So hicho kitu nahisi Diamond kama amekikataa. So baada ya Komasava, nyimbo ya Diamond Platnumz kufanya vizuri duniani kwenye trend tofauti tofauti, tuliona imeingia kwenye Billboard chart ya Marekani, nyimbo hiyo tuliona imeingia. So raundi hii Diamond Platnumz ameweza kuchaguliwa kuwania tuzo za MTV EMA. So katika tuzo hizo ni tuzo kubwa sana. So raundi hii Diamond amepangwa na wasanii nguli, wasanii ambao wanafanya vizuri worldwide. So Diamond naye amepangwa katika kategori na wasanii hao. So mmoja wa wasanii ambao amepangwa nao Diamond ni ASAKE. So nafikiri tulio wengi tunamfahamu ASAKE. ASAKE ni msanii ambaye yuko vizuri kwelikweli, ana hiti nyingi. So ASAKE ni moja ya wasanii ambao wanasikilizwa sana kwa nchi ya Marekani. So hivyo pia kuna Ayra Starr. Ayra Starr ni mmoja ya wasanii ambaye yuko vizuri. So ni msanii ambaye anafanya poa, ngoma zake zinasikilizwa duniani. So hivyo pia Diamond kapangwa na Tyla. So Tyla tunafahamu naye ni mmoja wa wasanii wa kutokea hapa hapa Afrika. So ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri na anasikilizwa sana na ana watu pia wa kutosha. Pia kuna Tito na Yupi hao waloimba Shwala Bam. So na wao wanafanya poa sana. So hivyo kuna msanii mwingine ambaye anafahamika DBN, naye ni msanii ambaye anafanya poa sana. So ni msanii mzuri pia. Hao ni baadhi ya wasanii ambao wamepangwa na Diamond Platnumz katika tuzo za MTV EMA. So mdau, una kipi cha kusema kuhusiana na hii? So utashusha comment yako na mimi nitaweza kupita nayo. So kwa namna fulani tumpe heshima yake bana Diamond Platnumz. So kitu kidogo kuweza kupangwa na miamba kama hawa wasanii kama wakina ASAKE, Ayra Starr, Tyla, ni hao wasanii wa kubwa ambao wanasikilizwa sana kwa nchi za Marekani. So hivyo tu vote ili kumpigia kura Diamond Platnumz ili tuzo za MTV ziweze kuja Tanzania. Ya, nafikiri tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.